Mimi niseme tu, wewe mwenyewe unajua kama biashara matangazo bwana. Biashara matangazo, so anatangaza biashara yake. Najua biashara matangazo na mwenyewe unaelewa vizuri. Mimi namchukulia tu kama shoga yani, si unajua? Umeona bwana. One time kama hivyo kashasema kama angekuwa demu yani, ina maana hapo wadau wenye hela zao lazima wamtafute kwa sababu bado mtoto mdogo ana pesa kiivo.
Kwanza kaiba ile idea sio yake.
Ameiba ile.
Ile nyimbo kabisa, wewe ingia YouTube andika tu Max Zube nini, andika Max Zube alafu mwisho kule ningekuwa demu.
Kwa ile ni project ambayo ilikuwa ishafanyika.
Yaani ni project ya Max Zube. Sema wote wanajuana, unajua wale wote sijui ni Wazaramo, sijui watu gani, lakini wote wanafahamiana. Kwa hiyo ilikuwa sio ngumu kwa wao kuelewana. Kwa sababu yani nilichokuja kushangaa Makabila kafanya ngoma, kipindi ngoma ile ishatoka. Kairudia ile ile. Alafu mbaya zaidi ni kwamba alipokuwa amerudia, Max Zube kaenda kafanya interview, anaelezea tukio la ngoma yake jinsi ya kuibiwa. Inakaa video inakuja kutoka, Max Zube hapo kwenye video. Wewe unavuta picha gani hapo?
Duh, kweli huu mchezo.
Wanatuzingua tu wale. Makabila anatakiwa ajipange sasa hivi ni msanii mzuri, lakini muziki wa sasa hivi wa Singeli umebadilika, sio haya wanaimba vile vile kiasi. Badilike. Muziki watu wanataka, yani wanataka uandishi mzuri, wanataka melody, wanataka ladha, watu wasikilize kitu ambacho wanakifanya. Lakini kila siku mara sijui ungekuwa demu, ungekuwa shoga, sijui ungekuwa nini, sio vitu vizuri. Kwa hiyo nafikiri afanye muziki wake ule ambao watu washamzoea.